Introduction. Let us go to introduction. Let us go to introduction. Introduction ni utangulizi, pale ambapo tunaanzia. Naenda pole kwa muda mfupi na kila mtu ataelewa kwa neema ya Yesu Kristo, Mungu aliyetupa kibali siku ya leo. Now, as we go to this topic, we are going to look at Jesus. We are going to look at Jesus. Another name is King, Mfalme. Yesu ambaye ni mfalme. Na wengi wetu tunaelewa Yesu ni nani, na ndio maana tunataka kuona. So according to the scripture, we say that Jesus goes around. Goes around means he goes to places. Sehemu zile Yesu anatembelea ni tofauti. Alienda Yerusalemu, akaenda Galilei na akaenda sehemu zingine. And that is Jesus. So Yesu alitembea sehemu tofauti. Why was Jesus going around? Jesus was going around in order to meet evil men or rather sinners. So Yesu alikuwa anatembea kila mahali ili aweze kukutana na wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu mahali popote alikuwa Yerusalemu, wakati alikuwa Galilii, wakati alikuwa sehemu tofauti, alikuwa anatafuta wenye dhambi akutane na wao. Baadhi ya watu aliokutana na wao ili kuwabadilisha, mmoja wao ni yule tunamuita Simon. Simon alikuwa ni mtu mwenye dhambi, baadhi ya wale Yesu alikutana na wao. Na huyu Simon akakaa na Yesu mpaka akapatiwa jina Peter. Kwa nini Simon alikaa na Yesu mpaka akapatiwa lile jina tunaita Peter? Wakati Yesu alikuwa anakaa na Simon, maandiko inasema alimfundisha kitu tunaita teachings. Alimfundisha. So baadhi ya yale mafundisho Yesu alifundisha Simon, yalibadilisha Simon kutoka kwa mtu mwenye dhambi mpaka kwa mtu ambaye anakubalika na Yesu Kristo, ama anakubalika na Mungu Baba. Yesu akikaa na huyu ambaye tunamuita Simon mpaka apatiwe jina Peter, kuna kitu kingine kilikuwa kinafanyika, kile tunaita interaction or socialization. Interaction ni vile mnaishi na mtu. Unaweza ukakaa na mtu ambaye ni mwenye dhambi akakutoa kwa Mungu akakupeleka kwa dhambi. Lakini Yesu alikaa na Simon akiwa mwenye dhambi. Badala ya Simon abadilishe Yesu, Yesu awe mwenye dhambi, Yesu alibadilisha Simon akawa ni mtu mzuri. Wangapi tunaelewana mpaka pale? Asante, nashukuru kwa hilo. Tukienda katika kitabu cha John 13 verse 1, John 13 verse 1, maandiko inasema, na wakati ule ulikuwa umewadia Yesu aende msalabani. Ukiangalia kitabu cha John 13 verse 1, it was about the time for Jesus to cross. Wakati ulikuwa umewadia ili Yesu aende kusulubishwa msalabani. Hivyo ndivyo kitabu kile cha John 13 verse 1 kinasema. Na ukiangalia pale, wakati ambao ulikuwa umekaribia ili aende msalabani, Yesu alikuwa pale Yerusalem akingojea wafanye kile tunaita sherehe ya mwisho ambayo tunaita Passover ama the last Passover.
So walikuwa wanangojea kufanya sherehe ya mwisho ndio aende msalabani. So Yesu alikuwa pale Yerusalemu anangojea afanye sherehe ya mwisho pamoja na mitume wake ili aende kusulubishwa. Kabla, wakati walikuwa wanafanya hiyo sherehe, kuna kitu Yesu alikuwa anajua. Anajua baadhi ya hawa watu wenye dhambi na wafundisha, ambao wanaitwa wanafunzi, ambao wanaitwa mitume, pengine alijua hawa watu watanikataa, ile tunaita kusaliti, betrayal. Alijua hawa watu same way wakinisaliti watanipeana mikononi mwa watu ambao wataenda kunisulubisha. Na katika huo utangulizi sasa tunajua kwamba tutaenda kuona vile Yesu anabadilisha Simon mpaka akawa Peter. Pigia Yesu makofi mazuri. Katika hiyo hali tunaenda kuona vile Yesu alikaa na Simon akambadilisha mpaka akapatiwa jina Peter. And that takes us to part A of our sermon today. Yeyote umeona amekaa hapa, wengine hawajamalizana na dhambi zao, wengine wako mbioni kung'ang'ana, maana sisi wote ni wenye dhambi ambao tulikuja kubadilishwa. Kuna wale wamekamilika, kuna wale hawajakamilika. Vile vile wakati wa Yesu alifuatwa na kikundi cha watu, halaiki ya watu wengi, na baadhi ya hao watu mmoja ni Simon ambaye ni Peter, ambaye Yesu anataka abadilike na at least amweke katika kiwango cha kuweza kueneza Injili. Basi nataka tuangalie vile Yesu na Simon, Simon ndio Peter, walikuwa wanakaa. And that takes us to A, Peter's struggle. Let us now Peter's struggle. That takes us to A, what we call Peter's struggle. In the book of John 13, I will select a few verses there. And some of these verses is the book of John 13, 4 to 8. Unaweza ukatusomea pale. The book of John 13, 4 to 8. Mstari wa 4 mpaka wa 8.
Verse 4.
Sikiliza ndio twende pamoja. Verse 4.
So he got up from the meal.
Kabla hujaendelea kusoma, kama uko na Biblia hakikisha umefungua pale. Kama uko na Biblia hakikisha umefungua pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama umefungua mkono wako juu. Now we want to read the book of John 13, 4 to 8. Na ninashukuru kwa ajili ya vile mnasikiza vizuri. Bwana awatie nguvu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now we are there, all of us, and God is going to bless us. Verse 3 inasema,
Verse 4.
verse 4.
So he got up from the meal, took off his outer clothing, and wrapped a towel round his waist.
Amen. Next verse.
After that, he poured water into a basin and began to wash his disciples' feet, drying them with the towel that was wrapped round him.
Next verse.
He came to Simon Peter, who said to him, "Lord, are you going to wash my feet?" Jesus replied, "You do not realize now what I am doing, but later you will understand." Verse 8.
Verse 8.
"No," said Peter, "you shall never wash my feet." Jesus answered, "Unless I wash you, you have no part with me."
Pigia Yesu makofi mazuri. Now, kile kinatendeka hapa, it is going to shock you. It is going to shock you. To shock you means to You. Anytime unasikiza neno la Mungu na ikushangazi, inamaanisha hakuna chochote unasikia. So chochote tunaenda sasa kuona hapa, it is going to shock you. Salimia mtu mwambie to shock you. Mwambie lazima ushangae ama ujifanye unashangaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa kile anafanya hapo, utaona kwamba kinakushangaza kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi ni ngumu kufanya. Na nataka tuende pamoja na Yesu aturehemu. Yesu ataturehemu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema walikuwa wanasherehekea sherehe ya mwisho. Sherehe ya mwisho. Mnafaa kuwa mna coordinate. Ndio maana tumesoma. Mahali kuna sherehe kuna watu wanaketi. Kuna watu wanaketi. We, utarudi nyuma. Ndio maana nilikutoa huko. Unaketi ukiwa ukisimama. Mahali kuna sherehe unakalia hiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna sherehe ya watu wawili. Pigia Yesu makofi mazuri. So walikuwa wanafanya kile tunaita sherehe ya mwisho ambayo ni Last Supper. Na maandiko pale inasema Yesu, kuna mtu ako na leso anipei, na tumesomewa pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Lete, asante. Pigia Yesu makofi mazuri. So maandiko inasema Yesu akatoa nguo zake zote zikabaki tu zile za ndani. Alafu akachukua tawe. Akachukua tawe. Hawataki kuchukua. Alafu nani Yesu katikati yenu? No, Yesu. Okay, Morris wewe ndio Yesu. So Yesu akatoa nguo zake zote, usitoe nguo. Akabaki na zile nguo zingine. Alafu baada ya kutoa akajipinda na kile tunaita towel. Akajipinda na kile tunaita towel. Maandiko inasema alijipinda katika sehemu ambayo tunaita waist. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu Yesu alikuwa mkubwa wao. Sasa wanashangaa, ni kama sasa Rais Ruto anatoa nguo anabaki na zile na alafu anajipinda hivyo. So Yesu alifanya hivyo na alikuwa mkubwa wao, akajipinda hivyo, akajipinda kile tunaita towel. Towel ni ile unatumia kujipangusa maji baada ya kuoga. Kuna towel kidogo na ingine kubwa. So hii ya Yesu ilikuwa kubwa. Maandiko inasema alitoa zile nguo zake akatupa, akaziweka chini na akajipinda ile tunaita towel. Situpigie huyu Yesu makofi mazuri. Imagine sasa ameacha kukula, ameachana na sherehe, sasa ameanza kufanya mambo mengine. Na ndivyo maandiko inasema huyu ni Yesu mwenyewe aliweza kufanya hivyo. Alipofanya hivyo, maandiko inasema akachukua beseni akaweka maji. Akachukua beseni akaweka nini? Akaweka maji. Na alipoweka maji, pigia Yesu makofi mazuri. Alichukua beseni akaweka nini? Akaweka maji. Alipoweka maji katika ile beseni, pigia Yesu makofi mazuri. Alipoweka maji katika ile beseni, kuna kitu Yesu alikuwa anataka kufanya. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Naomba unisikilize vizuri. Kuna kitu Yesu alikuwa anataka kufanya. So alichukua beseni na akaweka maji ndani ya ile beseni akiwa amejifunga towel kwenye mwili wake na hasa sehemu ya waist. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Na ukisoma pale maandiko inasema wakati anafanya hivyo, hawa wafuasi wake walianza kuwa na mawazo. Anzeni kuwa na mawazo, mbona anafanya? Ama unaweza jifanya hata kama una mawazo. Sasa wafuasi wake wakaanza kuwa na mawazo, mbona Yesu anafanya hivi? Yesu alikuwa anafanya hivyo, nataka tuone ili tuweze kuelewa sisi wote. Wakaanza kushangaa, mbona Yesu anafanya hivi na yeye ni mkubwa wetu. So alichukua ile maji na akaanza kuwaosha miguu. Unajifanya tunaona wengine. Alichukua ile towel akaanza kupangusa wale miguu. Sasa akaanza kuwapangusa nini? Kuwapangusa miguu. Now nataka uone, he was washing the feet of the disciples. Unaweza mpanguza tu asikie raha sasa. Pigie Yesu makofi mazuri. So Yesu akaanza kuwapangusa. Unaogopa kuchafua leso? Pangusa, pangusa. So alikuwa anapangusa ile miguu ya wale mitume. Hatujui Yesu kama alikuwa anafanya ibada zingine kama hizo, lakini hapa the Last Supper anafanya. Alafu sasa naomba tumwache Peter peke yake. Tuache na Peter peke yake. Wewe sio Peter ama wewe ni? Haya, Peter kaa vizuri sasa. Na maandiko inasema alipofika wakati wa kuosha Peter miguu, Peter akamwambia Yesu, huwezi niosha. Akamwambia huwezi niosha miguu. Kwa sababu kulingana na culture yao, sikiliza twende pamoja. Kulingana na sheria, mkubwa, the master, hakuwa anakubalika kuosha miguu. Maandiko inasema, sikiliza, Gentiles ni wale walikuwa wamemkataa Yesu. So Gentiles katika sheria zao ilikuwa unafaa kuosha wakubwa wako miguu, lakini mkubwa kukuosha miguu katika Jews haikuwa inakubalika. Sasa Simon akamwambia Yesu, hiyo huwezi fanya saa master, hiyo huwezi fanya, hiyo ya kuniosha miguu huwezi fanyika, kwa sababu sisi ndio wadogo wako, tuko chini yako, inawezekanaje sasa utuoshe? Na kulingana na utamaduni na kisheria ni kwamba wale wakubwa wanafaa kuoshwa na wale wadogo, lakini sasa hapa wale wadogo ndio wanaosha, ndio wanaoshwa haswa. Na Peter akasema hiyo Yesu huwezi ukaifanya kwako. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Pigia Yesu makofi mazuri. Na naomba tuketi sasa, tuendelee hapo mbele ndio nikufafanulie. Huyu sasa ndiye Peter. Mara kwa mara utakuwa ukikuja hapa mbele. Peter, pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, maandiko inasema Peter mwenyewe akamwambia Yesu, no, usinioshe, hii si poa, hii si poa, Yesu usinioshe miguu. Now let us proceed and see what the word says. You will wonder, Yesu hata kama aliosha wale wengine, wakati alifika kwa Peter, Peter alikataa. Akamwambia Yesu, hii haiwezekani. Verse 6. Sikiliza hiyo verse 6. John 13 verse 6 inasema,
He came to Simon Peter, who said to him, Lord, are you going to wash my feet?
Alipomfikia Peter tu, Peter akamuuliza Yesu, kwa kweli inawezekanaje wakubwa wakaosha wadogo miguu?
Akamuuliza, surely Yesu, kweli utaniosha miguu na unipanguse na hii towel kweli? Hii naona nayo. Now nataka tuangalie pale kwa makini. Verse 7 inasema,
Jesus replied,
Yesu akajibu na akasema,
"You do not realize now
hauwezi ukajua kwa sasa.
what I am doing, but later you will understand."
Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka uone hapa, Yesu anataka kumuosha Peter miguu, lakini Peter anakataa. Na Yesu akamkaribia akamwambia, Peter, hauwezi ukaelewa saa hii, lakini baadaye utaelewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Peter, you cannot understand now, but later. Another English version says, but afterwards you will understand. Pigia Yesu makofi mazuri. Na nataka tuende mbele, si kwamba, sikiliza, Yesu alitafuta njia ya kuwaelimisha hawa wanafunzi wajue kazi yao baada ya yeye kuenda. Akaona the only way, wakati watakuwa katika sherehe ya mwisho, the only way ni aangalie. Pigia Yesu makofi mazuri. Akona kitu tunaita struggle. Peter struggles to understand. Peter struggles to understand. Peter struggles to understand. Now, nataka uone Yesu anaenda msalabani, anataka kuwaelimisha kitu cha maana, lakini Peter kuna kitu haelewi. Peter struggles to understand. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Same way kuna watu hata kanisani wapi, they can struggle to understand. So Simon alikuwa na Yesu ni kweli, lakini hii jambo la kuosha mkubwa kuosha miguu yule mdogo, hii haoni, hii haimuelewi kabisa. Lakini Yesu akamwambia hata kama uelewi, you will understand later. Verse 8. John 13 verse 8 inasema,
No, no, said Peter, you shall never wash my feet.
Sasa Peter akamwambia Yesu, never. Hata kama unaifanya Yesu na unaniambia nitaelewa baadaye, hiyo ya kuelewa baadaye Yesu ni yako. Mimi nakwambia Yesu, hakuna siku utaniosha miguu. You will never wash my feet. You know, you will never means hakuna siku. Sasa Peter anaapa ndani ya moyo wake, hakuna siku wewe Yesu utaniosha miguu yangu. You will never wash my feet. Isipokuwa Yesu ako na moyo wa kumwosha. Isipokuwa Yesu anamwambia sasa inafaa amwoshe, anamwambia you will never wash my feet. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu, lakini Yesu anaona Peter anaona mkubwa wangu anioshe, hiyo haikubaliki. So anamwambia Yesu, you will never wash my feet. Pigia Yesu makofi mazuri. Now I want us to continue and continue asking ourselves this question that Peter, and also this context that Peter says Jesus, you won't wash my feet. Yes, Peter alipomwambia you will not wash my feet and you will not wash my feet. Hakuna mahali Yesu anamwambia Peter ati wewe Peter ndio umeelewa kwamba wadogo hawafai kuoshwa miguu. No, amwambia ati well done. Unajua Peter ni kama alifikiria, najua Peter alikuwa na mawazo ya haraka haraka, alifikiria Yesu anafanya hivi atupime kama tunajua neno. Peter alidhani sasa Yesu anawapima, lakini hakuna mahali Yesu anamwambia ati well done. No, anamwambia you will understand later. Kama tuko pamoja mpaka pale, pigia Yesu makofi mazuri. Na kuna kitu pale Yesu anamwambia Peter.
Ukisoma pale ambapo tumesomewa, nataka kwenda kwa haraka ili tuende pamoja. Inua mkono kama tuko pamoja. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwikali pale, nataka tuangazie pale. Peter anakuelewa Yesu anamaanisha nini. Sasa hapa Peter na Yesu hawasikizani. Peter and Jesus, they are now in conflict of knowledge. They are now in conflict of knowledge. Sasa Yesu anaelewa sana hapa kuliko Peter, naye Peter anaona anaelewa kuliko Yesu. Sasa hapo hawaelewani. Na tunapoendelea, kuna kitu cha maana ningependa uelewe. Yesu akija hapa akwambie nataka kukuosha miguu, swali ni utakubali? Yesu akikwambia nataka kukuosha miguu katibu, je, utakubali? Pigia Yesu makofi mazuri. Now, this is our question as we go deeper. Peter amekataa kuoshwa miguu na Yesu akasema hataki. Swali letu ni je, Yesu anamaanisha nini? Ni kuosha miguu halisi ama ni nini Yesu anamaanisha? Ni nini hasa Yesu anamaanisha? Pigia Yesu makofi mazuri. Ni nini Yesu anamaanisha? Now, nataka tukienda B ujiulize swali. Some of us also struggle like Peter. Kuna watu wakati wanafundishwa neno wako na maswali kama haya ya Peter. Peter haelewi kile Yesu anafanya, kwa nini anafanya hivi. He struggled not to understand. And now this takes us to the next part ambapo nataka tuelewane sisi wote. Pigia Yesu makofi mazuri. Before we go to part B, this is my question. Kwa Biblia ni nini, ni kitu gani kwa Biblia ambapo umekuwa ukisoma alafu unakataa, unasema kwa moyo hii kitu haifai kuwa hivyo? Sasa hii ndio hali inampata Simon na vile vile inampata Yesu. Hiyo hali ndio inawapata hapa wawili, lakini mwenye haelewi ni Peter mwenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Now this takes us to part B. This takes us to part B, what we call Peter's cleansing. Takes us to part B, what we call Peter's cleansing, John 13 from verse 9. Peter's cleansing, John 13 from verse 9 to 11. Read for us as we go deeper and deeper. Read for us verse 9. Verse 9 says,
Then, Lord, Simon Peter replied, not just my feet, but my hands and my head as well. Verse 10.
usinioshe miguu, usinioshe mikono na nini? Head. So alisema, wacha Yesu unataka kuniosha mguu, hata mikono sitaki na hata kichwa sitaki na hata mwili sitaki. Alisema yote. Endelea. Akajibu akasema, pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus answered,
Akajibu akasema,
those who have need only to wash their feet, their whole body is clean.
patiwa maji.
Verse 9.
Yes.
Then, Lord, Simon Peter replied, not just my feet, but my hands and my head as well.
Ehe. Ehe.
Jesus answered, those who have had a bath need only to wash their feet. Their whole body is clean, and you are clean, though not every one of you. Verse 11. For
Fika hapo tu. Na nataka tuende pamoja.
Waliendelea kuongea Peter na Yesu wanaongea. Ikafika mahali Yesu akamwambia Peter, nisipokuosha mguu then wewe sio wangu. Halo Peter, yale venye amesahau kama yeye ndiye Peter. Pigia Yesu makofi mazuri. So akamwambia Peter, nisipokuosha miguu then wewe you are not part of us, sikutaki. Peter akaona ninaenda kukataliwa na Yesu, mfalme wa wafalme, simba wa Yuda. Hapana. Then sasa unajua Simon alikuwa na mang'aa, hautaniosha miguu. Na wanapoendelea akamwambia, wachana hata na miguu, kichwa na mikono na mwili wote. Ukisoma pale maandiko inasema ikafikia mahali ni kama Simon anataka aoshwe sasa, kwa sababu asipooshwa hatakuwa sehemu ya ufalme wa mbinguni. Akamwambia basi Yesu, ukianza kuosha unioshe kichwa, unioshe mikono, mwili wote na miguu, usinioshe nusu. Hakuna kuniosha nusu, nataka unioshe, lakini usinioshe nusu. Naye Yesu akamwambia Peter ama Simon, sifai nikuoshe mwili wote, nafaa nikuoshe, sikiliza, nafaa nikuoshe miguu, kwa sababu miguu ndio iko na shida peke yake. Mikono haina shida na kichwa haina shida na mwili hauna shida. Miguu ndio iko na shida, na hiyo ndio nafaa nikuoshe. Akamwambia Peter, wewe you are clean, wewe ni msafi, lakini miguu sio safi. So wakati na kuosha, sitakuosha mikono, maana mikono ni safi. Sitakuosha kichwa, maana kichwa ni safi, lakini miguu iko na chafu, hiyo ndio nitaosha peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukisoma mstari wa 10, John 13 verse 10, 10 inasema,
Jesus answered, "Those who have had a bath need only to wash their feet.
Yesu akajibu,
Their whole body is clean, and you are clean, though not every one of you."
Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Sasa akaenda akamwambia sasa, Simon, wewe ni msafi kwa sababu tayari ushaoga, lakini mguu uko na shida, huo ndio nafaa kuosha, na unakataa na mguu, na vile umekataa na mguu, basi you are not part of us. Na akaendelea kuhubiri. Ukifika mstari wa 10 mpaka 11, Yesu akaendelea kueleza akamwambia Peter, wewe Simon, Simon, wewe miguuni iko na shida, lakini sisi wote kama wanafunzi, kuna wanafunzi wengine kama Judas ambaye, sikiliza, ni mchafu, kichwa ni chafu, mikono ni chafu na miguu ni chafu. Lakini wewe Peter, miguu ndio chafu peke yake. Pigia Yesu makofi mazuri. So hii kufanya yote, Yesu alikuwa anamtafuta tu Peter, hakuwa anamtafuta Judas. Maana anasema Judas, kichwa cha Judas ni kichafu, mikono ya Judas ni chafu na miguu ya Judas ni chafu. Hata akimwosha miguu sawa, lakini sikiliza, kwa Simon Peter kichwa ni safi, mikono ni safi, miguu ndio iko na tatizo. Miguu ndio iko na tatizo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na Yesu alimaanisha nini? Kuna nafasi sitavuka kidogo pale ndio tuende kwa haraka kidogo. Yesu alimaanisha nini? Yesu alimaanisha Peter ashamkubali Yesu, lakini kuna dhambi ya kwanza iliondoka kwake, kuna dhambi ya pili iliondoka kwake, kuna dhambi ya tatu iliondoka kwake, kuna dhambi ya tano, sita, lakini kuna dhambi moja ambayo haijaondoka kwa Peter, na hiyo dhambi, makofi mazuri. Hiyo dhambi ambayo haijaondoka kwa Peter ndio inaitwa miguu.
Watu wanadhani ati ibada ya kuosha miguu, si hivyo? Nataka tuende pamoja. So Yesu alimaanisha kwa Peter dhambi mingi ameziacha, lakini kuna dhambi hajaondoka. Na akaona njia moja naweza nikamfundisha huyu Simon Peter ni nifanye hichi kitendo hapa Last Supper, ndio aelewe kuna dhambi ijamuondokea. Na hiyo dhambi ijaondoka kwa Peter ni dhambi ya kumsaliti, betrayal. Pigia Yesu makofi mazuri. So hiyo dhambi haikuwa imeondoka kwa Peter, it is betrayal, kusaliti. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Zile dhambi zingine zote Simon Peter, ya kwanza alikuwa ameiacha, ya matusi, ya kuua, ya kufanya nini, lakini kuna dhambi ya kusaliti haikuwa imetoka kwa Peter, na ndio Yesu anasema nataka nikuoshe miguu. Si kwamba ni miguu, ni hiyo dhambi ya kusaliti. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Na salimia watu wawili watatu, waambie gospel inaendelea vizuri, injili inapenya kupenya. Salimie tu. Now, this is our question as we continue. Maandiko inasema Yesu akamwambia Peter, nisipokuosha hii dhambi ya kusaliti hautakuwa sehemu yangu. Na Peter akamwambia Yesu, basi fanya hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Dhambi ya kufanya nini? Ya kusaliti. Ndio maana kitabu, sikiliza, kuna watu wanaondolewa dhambi ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ile inabakia wanakataa nayo. So ile dhambi ilibakia kwa Simon, alikataa nayo, lakini uzuri wa Simon walipoendelea akaelewa, mbona nisimwambie Yesu anioshe hiyo dhambi. Now let us look at the book of Matthew 23:25. Matthew 23:25. Matthew 23:25. Maandiko inasema Matthew 23:25, the Bible says, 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 Yes.
Verse 25. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You clean the outside of the cup and dish, but inside they are full of greed and self-indulgence.
So our Pharisees ama Farisayo nje walikuwa wazuri, lakini kuna dhambi zingine hawakuwa wameacha, na hizo dhambi zingine ndio zinaitwa, ile dhambi walikuwa nayo au Pharisees ni hypocrite, pretenders, hypocrite, hypocritic or pretenders, pretense, can say pretense, ya kujifanya kwamba ni wasafi nje lakini ndani sio wasafi. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now, this is my question as we continue. Peter anataka Yesu amuondolee kitu tunaita kusaliti, lakini anakataa. As we continue, I want you to know the feet ni ile dhambi unafanya. Ni kweli Yesu amekufundisha kuabudu, unaabudu kama uko sawa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anakufundisha ingine ya kuomba, in the mighty name of Jesus I declare, I establish. Hiyo unajua. Yesu amekufundisha kuketi kwa kanisa na kusikiliza bila kuenda nje, bila kusurura hapa na pale. Yesu amekufundisha kutii, hiyo yote umefanya. Lakini kuna ile dhambi moja Yesu akikwambia let me wash your feet, unasema no, hiyo hapana. Pigia Yesu makofi mazuri. Unasema ni kweli hizi zote Yesu amenibadilisha, lakini hiyo moja dhambi ya Mungu ama the feet. Aha. Kwa mfano nataka nipeane mfano na Morris. Morris kwa mfano, kuja. Umeona? Uko na bibi? No. Kwa mfano nataka Na kwa mfano, pigia Yesu makofi mazuri. Unajua kuomba, si ndio? Anaweza akaacha dhambi mingi, lakini moja, unakulanga miraa eh? Ama uliacha? Dhambi gani unaona hujaacha? Shida hata Yesu aliuliza Simon akasema hiyo hapana, lakini wewe unaweza tuambia dhambi gani hujaacha?
Kuna hiyo yenye siwezi sema hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri. So unapata dhambi zote umeacha, lakini kuna hiyo moja Yesu akikwambia hii nataka nimalizane naye. Yesu anakwambia, Yesu aliambia Simon, wewe ni msafi, lakini miguu si safi. So Yesu anaangalia anasema, au Heavenly Flames members ni wasafi, lakini kuna hiyo miguu nataka kuosha. Alafu wakati nakwambia wacha nikuoshe, unasema no, you will never wash me. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu akamwambia Peter, you will understand later. Wacha kwanza nikuoshe. Kwa hivyo kuna dhambi zingine nikikukataza, hata kama hutaki kuacha, unaacha kwanza ndio uelewe baadaye. Pigia Yesu makofi mazuri. Now that takes us to see, that takes us to see, that takes us to see, and God is glorious to us. Serve to serve, takes us to see what we call served to serve. Served to serve. Served to serve. In the book of John, number 13, served to serve. We shall look at verse 13 to 17. Verse 13 to 17. Tutasoma baadhi na zingine hatutasoma, na Mungu atakuwa pamoja nasi. 13 to 17. Na Yesu anaendelea kuwaambia kwamba ninasikiliza na kuosha miguu ili na wewe ukaoshe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unipate vizuri. Na kuosha miguu ili na wewe ukafanya nini? Ukaoshe wengine. So Yesu sikiliza, akimuosha Simon Peter mguu, inamaanisha Simon Peter ni lazima aende akaoshe wengine. Na hiyo kuosha si kwamba nichukue maji nikuoshe, no, ni hiyo dhambi ikutoke, ndio wewe uende ukatoe wengine hiyo dhambi, ukitumia uwezo wa Yesu ambao Yesu atakupatia. So serve to serve. Verse 14 says, verse 14.
Verse 14.
Yes.
Now that I, your Lord and teacher, have washed your feet, you also should wash one another's feet.
So kwa sababu Peter nimekuosha miguu, hata wewe lazima uoshe wengine. Kwa sababu Peter nimekuondolea hii dhambi ya kunisaliti, basi na wewe ukaondoe dhambi zingine kama hizo. Pigia Yesu makofi mazuri. Served to serve. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? The book of John number 7, 37 to 38. The book of John number 7, 37. The book of John number 7, 37 to 38. Reader, be faster. The book of John number 7, 37 to 38.
On the last and greatest day of the festival, Jesus stood and said in a loud voice, "Let anyone who is thirsty come to me and drink. Whoever believes in me, as scripture has said, rivers of living water will flow from within them."
Now, yeyote kama Simon ambaye anaitwa Peter, sikiliza, Yesu alimwondolea the sin of betrayal.
Na maandiko inasema moyo wa huyu mtu ambaye anaitwa Peter, maandiko inasema there shall be rivers of living water. Rivers of living water. Rivers of living water. Na mito ya uzima wa milele. Sasa Peter kuja. Yesu akikuondoa hiyo dhambi ya usaliti, anakuondoa, alafu ndani anakupatia, sikiliza, kitu kingine kipya ambacho utakuwa ukipatia watu. So hiyo, kwa nini Biblia inasema atakupatia maji? Hiyo maji anakupatia ndio utakuwa ukienda kuosha watu. So Yesu alitumia basin na maji kuonyesha hii maji ni neno lake na uzima wa milele. So akikupatia neno lake na uzima wa milele, utaenda ukiosha watu vile anaosha. Ukiangalia kwa mfano, kuja Mama Jackson. Kama huyu ni Simon Peter akikutana na Mama Jackson kwa mfano, unamwangalia unaona ni wapi pachafu, unaona ni wapi pachafu, sio miguu. Miguu una ni dhambi gani? Unaona ni dhambi gani kiroho? Kama hiyo unaingililia maisha ya mwenyewe. Huwezi kuwa Simon. So unamwangalia hivi unaona kuna Mungu hajaosha. So unamwita unamwambia hii na hii utaacha, utafanya hivi. Unatumia the living water in you. So maji ya uzima ambapo ni utakatifu, ambapo ni holiness, inakuja kupitia kuosha. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kuanzia hapo unakuwa msafi. Ukishafanyiwa hivyo Mama Jackson, ukiondolewa hiyo dhambi, na wewe unaenda kuitafuta iko wapi, unaondoa huyo mtu. So ni kutoa hiyo dhambi, uende upatane na mwingine ako na hiyo dhambi umtoe, na hiyo process inaendelea hivyo, inaendelea. Pigia Yesu makofi mazuri. Kaa chini. Yesu akikuondoa dhambi fulani, iache kukutatiza. Anataka upatane na mtu wa aina hiyo vile vile umuondoe. Morris, nikikutoa kwa pombe, unafaa utoe mwingine pia kwa pombe. Ukikosa kufanya hivyo, utakuwa umevunja sheria ya served to serve. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kama vile mpigaji wa kinanda akishakufundisha, hataki hiyo talanta ikae na wewe peke yako. Anataka kama amekufundisha gitaa, anataka na wewe pia ufundishe mwingine gitaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Akikuondoa ujinga wa kutoelewa jinsi ya kupiga kinanda, inafaa na wewe uende utafute mtu mwingine ambaye haijui, umuondoe huo ujinga. Pigia Yesu makofi mazuri. So vile vile Yesu alimwambia Simon, ukikataa nikikuosha wewe sio wangu. Isipokuwa Simon ni msafi, isipokuwa Peter ni msafi, lakini huo mguu ndio shida, na akikataa chafu iondolewe, Yesu anamwambia vivyo hivyo nitakutema. Peter anaona njia ya kutotemwa, njia ya kutokataliwa na Yesu ni nikubali anioshe mguu na mimi niende nioshe wengine. Praise the name of the living God. Na sikiliza, Peter alipokubali kuosha mguu ama ile dhambi iondolewe ndani yake, sikiliza, Yesu akaendelea akasema, vile vile nimekuondolea hiyo. Ni lazima Peter nawe uende ukaondoe wengine. Hapo Biblia inasema others, meaning sio mmoja lakini wengi. Pigie Yesu makofi mazuri. Yesu aliponitoa ujinga wa kupenda pesa kuliko kuabudu, Yesu aliponitoa ujinga, sikiliza, wa kufanya kazi za Jumapili na nisiende kanisa, lazima ningeenda nitafute mtu kama Morris, lazima ningeenda nitafute mtu kama Kelvin, nitafute jinsi ya kumuosha hata pia yeye aondoke katika category, katika hiyo sheria ya mwovu shetani ya kutukataza tusimwabudu Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Na sikiliza, katika neema hii Yesu ametupa, sikiliza, ametupatia nafasi ya kuelewa neno,
Ametupatia nafasi ya kuelewa kwamba anatuosha kutoka kwenye dhambi na kutuleta kwenye utakatifu. Baada ya kufanyiwa hivyo, hatukai na sisi tunaendelea kufanya hiyo kazi. Wangapi wanakubaliana na mimi?
Praise the name of the living God. Served to serve. Allow me to talk to someone before we go to D. Ukiwa na ile kitu hamtaki mwenzako atoke kwa dhambi. Na hiyo sisi wa Kristo mara mingi ni kumtakia mtu akae kwenye ile dhambi. Ukiwa hauna ule moyo wa kutakia mtu atoke kwenye dhambi, huwa uko na shida. Hiyo dhambi pia uko nayo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Watia, ikiwa huwezi mwambia mtu hii unafanya, unafaa uiache ndio ukuwe msafi,
Inamaanisha pia wewe unaifanya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Pia wewe unafanya nini? Ndio maana unaogopa kumwambia. Mtu mmoja alienda akamwambia mwingine, tafadhali wachana na kile kinasema, sikiliza, wacha kusumbua kazi ya Yesu Kristo.
Akamwambia hata wewe unasumbua kazi ya Yesu Kristo. Wakawa iko, akanyamaza.
Yesu, ile dhambi Yesu hajakuondolea. Sikiliza, ni aibu. Sikiliza, unapoenda kuiondoa kwa mtu mwingine, utaiondoa ikataa, maana tayari ishakufunga. Kama kwa mfano umefungwa na kazi za Jumapili na huwezi acha uende kanisa, wakati unamleta mtu kanisa hauwezi kumuondoa katika hicho kifungo, maana tayari hata wewe umefungwa na hiyo.
Hata wakati unafundisha mtu kukesha na kuomba, na wewe uendangi kesha, ni ngumu kumtoa mpaka Yesu akutoe kwenye kifungo cha kutokesha, ndio ule mwingine umuondoe pa. Mimi hii dunia nimeiona maajabu. Kuja Friday tukakeshe, alafu wewe hauko, huyo mtu huwezi mfundisha kukesha, ngumu.
Kuja tuende tukaabudu Jumapili,
Utanipata pale. Yule mtu amemkaribisha hiyo Jumapili, anatafuta na macho, anatafuta akuone. Yesu hajakuondolea hiyo, uko na hiyo dhambi ya kudharau ibada za Mungu. Hata ukimkaribisha mtu aje kanisa, sikiliza, hauwezi kumuondoa kwa hiyo. Ukiona mtu amekuleta kanisa na anakujanga ibada, saa zingine anakosa, akisha kukufikisha kanisa,
tafuta yule ambaye anakaa kanisani kila Jumapili wanapatikana, fuata nyayo zake, atakusaidia. Lakini yule mtu ambaye amekuleta kanisani alafu yeye kupatikana kwa ibada ni ngumu. Sikiliza, akikufikisha kanisani mwambie asante dada, asante sister, lakini kuna mtu naona pale anaitwa fulani fulani, kuna mtu naona pale anaitwa fulani fulani, huyo ndiye nitamfuata anionyeshe njia. Lakini kwa sababu wewe umenifikisha, lakini naona unachezea Yesu, kazi yako ilikuwa ni unifikishe. Kazi ya Judas Iscariot ilikuwa ni kuweka pesa asaidie mitume kueneza Injili, asaidie Yesu kuweka mikutano, lakini ikifika ni kwenda mbinguni anaachwa. Unaweza ukasaidia mtu kufika kwenye ibada na kujua kanisa hili, lakini when it comes, ikiwa ni mambo ya kuabudu na mambo ya kusafishwa miguu, sikiliza, anapokutazama katika kioo, katika hali ya anga, anaona hauwezi ukawa mfano mwema, anakudraw proper.
Ushaiona mtu anayetengeneza inaitwa nyungu ama ni chungu,
the pot. Ukichukua ile pot uiachilie kutoka juu mpaka chini, huwa inaanguka inakuwa into pieces. Kuna mtu anaweza akakuleta kanisa na ukifuata mfano wake, sikiliza, ni anakupima tu kwa hewa, anakuangusha, unapotea. Kwa hiyo mtu akikuleta kanisani, sikiliza, mfano mwema ni wa ule mtu ambaye anafuata Yesu, lakini huyo amekuleta kama mfuati Yesu,
hawezi kukuondoa kwa hiyo dhambi. Pigia Yesu makofi mazuri. Angalia mwenzako, mwambie kuna ile dhambi huwezi nisaidia nitoke.
Mwambie kuna ile najua huwezi nizalia mtoto. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Now this takes us to the last part, which is D. The last part, which is D. Marabarabush. Imbrerebush. Takes us to D. This takes us to D. An example of struggle. An example of struggle. Na tunataka tuchukue tu mfano mmoja katika Biblia ambao sisi ni kama Simon. Haya yalikuwa Peter. Aliitwa Peter. Uzuri wa Simon baadaye alikubali kuoshwa mguu. Na kanisa la leo hasa Afrika, Asianic part, kuna hii shida. We don't believe. Unapata mtu ako kanisani, mtu anasema yeye anaenda mbinguni, but we don't believe. We want to pick just one example in the book of Hebrews 7:1-8. We want to pick one example, Hebrews 7:1-8. Hebrews 7:1-8. Hebrews, we are all there. Hebrews 7:1-8.
Verse 1.
Verse 1 inasema kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa
Melchizedek.
Melchizedek. There was one man by the name Melchizedek. You can read verse 1.
This Melchizedek was king of Salem,
So nataka tuende pamoja. Sitasoma huko Old Testament, tunatumia hapa Hebrews kwa sababu ya muda. Maandiko inasema this man was king of Salem. King of Salem. Salem means peace. King of Salem, Salem means peace. Kama vile tunasema Jerusalem. So this man was the king of Salem, priest of
and priest of God Most High.
The priest, kuhani mkubwa wa Mungu, was a priest, and this is the high priest of the Most High.
He met Abraham returning from the defeat of the kings and blessed him.
Maandiko inasema, ukisoma pale, maandiko inasema hapo tumesomewa mstari wa kwanza, alipata Abraham ametoka katika vita, na alipopatana na yeye akabariki. So this king had power to bless. Power to bless. Why? He blessed Abraham. He blessed Abraham. He had power to bless, so he blessed Abraham. Alimbariki Abraham. So he had power to bless. Verse 2 inasema,
And Abraham gave him a tenth of everything. First, the name Melchizedek means king of righteousness. Then also, King of Salem means king of peace.
Pigia hiyo kofi mazuri. So unaposoma hapa unaona huyu Melchizedek alikuwa na uweza mwingi sana. Ni mfalme wa amani, ni kuhani mkubwa, na alikuwa na nguvu za kubariki. Na huyu mfalme received tithe from Abraham.
Maandiko inasema tithes from Abraham. Alipokea fungu la kumi kutoka kwa Abraham. Hivyo ndivyo maandiko inasema, he received tithe from Abraham. Mstari wa pili ndio unasema hivyo. Na inasema ni mfalme, is the king of righteousness, ni mfalme utakatifu. So is the king of righteousness. So nataka uone huyu mfalme ni mfalme wa amani, ni kuhani mkubwa wa Mungu, ako na nguvu za kubariki, maana alibariki Abraham kutoka kwenye vita na alipokea fungu la kumi kutoka kwa Abraham, na ni mfalme wa utakatifu. Unaona hizo sifa ni za mchezo kweli? Hizo sifa ni za mchezo? Hizo sifa zake ni za hali ya juu. Mstari wa 3.
Without father or mother, without genealogy, without beginning of days or end of life, resembling the Son of God.
So huyu hakuzaliwa na mtu yeyote, hakuwa na baba wala mama, hakuzaliwa na mtu yeyote, lakini alikutana na Abraham akambariki, na ndiye alichukua fungu la kumi la Abraham huyu, lakini hakuwa na baba wala, he had no mother no father. So he had no parents, both mother and the father, both father and the mother. So hakuwa na baba wala mama, na ndiye alimbariki Abraham, alichukua fungu la kumi la Abraham, na hakuwa na baba wala mama. Mama Victor, ushaona mtu ambaye ako duniani na hana baba na hana mama? Utoke hapa ufike Machakos, mtu akwambie, muulize umetoka wapi, akwambie mimi sina baba na mama, sijaizaliwa. Utamchukulia yeye mtu ama utasema kujeni mniokoe? Sasa huyu mtu Abraham alikuwa ni mtu wa angani, ni mtu wa kiroho. Alipopatana na yeye hakukimbia, alielewa huyu jamaa nimepatana naye hana baba na hana mama, na huyu jamaa ninafaa nitembee kutoka mbali nimletee fungu la kumi, maana si mtu wa kawaida, ni mfalme wa wafalme. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale mstari wa 4?
Just think how great he was. Even the patriarch Abraham gave him a tenth of the plunder.
Na ukisoma 4 ina was great, alikuwa mkubwa. Next verse bado ni 5.
Now the law requires the descendants of Levi, who become priests, to collect a tenth from the people, that is, from their fellow Israelites, even though they also are descended from Abraham.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mstari wa 5 unasema kuna wale walizaliwa na Abraham na wakaanza kuchukua fungu la kumi kwa sababu walikuwa makuhani. Lakini huyu alichukua fungu la kumi la Abraham, Melkisedeki. Sikiliza, hakuwa mtu wa kawaida, lakini kuna watu wengine walikuwa ni wa kawaida ambao walikuwa wanadamu, walikuwa wanachukua fungu la kumi, lakini huyu alikuwa sio wa kawaida. Pigia Yesu makofi mazuri. Na mimi kufikia pale, sisi wote tuko pamoja. Mstari wa 6 unasema,
This man, however, did not trace his descent from Levi, yet he collected a tenth from Abraham and blessed him who had the promises.
pigia Yesu makofi mazuri. Huyu Melkisedeki hakuwa na baba mama, lakini alikuwa anachukua fungu la kumi, anasichukua. Now, according to the scripture, Melchizedek, huyu ni Yesu mwenyewe. This is Jesus. So, In the Old Testament, Yesu alikuwa anatembea na watu na wajui kama ni yeye. Anatembea. Abraham tu ndiye alielewa huyu ni Yesu, anampea fungu la kumi. Yeye anachukua. So maandiko inasema alichukua fungu la kumi ili amubariki Abraham. Na maandiko inasema hata vitabu vya historia vinasema ilifika mahali hakufa, akapotea tu. So Yesu alikuja hizo siku akakaa na watu akabariki Abraham akapotea. Kuanzia pale kukaingia sheria ya watu kuchukua fungu la kumi ambao wako chini ya Abraham. Ambao wako chini ya Abraham. Mstari wa 7 unasema
And without doubt, the lesser is blessed by the greater.
the lesser is blessed by the greater. Greater or better. Other version says better. Blesses the lesser. Now listen, in this case, Abraham hakuwa na uwezo wa kupata utajiri na wokovu, lakini Melkisedeki alikuwa na huo uwezo, ndio maana akambariki huyu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, twende pamoja. Nataka twende pamoja. Kuna watu huwa wana struggle, kuna kitu huwa inakusumbua kama vile Simon alisumbuliwa, sasa hataki kuoshwa miguu. Kuna Wakristo hawataki kuoshwa miguu. Mimi nimekutana na Wakristo wa maajabu huko Machakos. Mtu anachukua fungu lake la kumi anapatia mtu ambaye ni kiwete kwa njia, anasema hiyo nitapeana nitabarikiwa. Biblia inasema the greater blesses the lesser. Huyu kiwete, sikiliza, umempatia, akona roho ya kukubariki na umempelekea. So at the end hakuna baraka umepata. Tunaelewana? What matters is, sikiliza, kumpatia umsaidie ni mzuri, lakini ukimpatia fungu la kumi aweze kukupatia kitu cha kiroho. Tunaelewana vizuri? So ndio maana Abraham hakuenda tu kwa njia akapatana na kiwete, no. Hakuenda kwa binadamu ambaye hana roho ya kubariki, no. Alienda kwa Yesu mwenyewe ambaye ni Melkisedeki akampatia, maana Jesus is greater, ndio amimine baraka kwake. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Hii kitu inasumbuanga watu vile Simon na huwa inasumbua watu. Ndio naona Wakristo wanashikana mikono, hebu kuja, wanashikana mikono wanasema sisi tukipata pesa nitakuonyesha, tutaenda kwa orphanage mahali watoto hawana wazazi, tukapeane hiyo tithe huko. Hiyo ukifanya hivyo kuingia mbinguni hautaingia, kwa sababu unavunja sheria kwa kutaka. Niliona mhubiri mwingine akisema huko YouTube na online na TikTok akisema ukisipotoa tithe hata kwenda mbinguni unaweza enda. Ni ile mtu amekataa, huyo mhubiri amekataa kuoshwa miguu, lakini ukioshwa miguu utakuwa na mdomo ambao umeokoka. Praise the name of the living God. Kuna mwingine alisema Yesu hakuchukua tithe, ni vile hajui maandiko. Old Testament Jesus was there, aliichukua mwenyewe na alipopatiana baraka kwa Abraham akadisappear. Katika New Testament kitabu cha Waibrania kinatupatia undani zaidi kwamba Yesu alipoondoka mwanadamu wa kawaida ndiye anachukua. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Wakristo wengi wana struggle na hii, wanasema nitoe nisitoe, wana struggle kama Peter. Na nikikwambia toa utajua baadaye unakataa bado. Now, let us continue and read the verse 8. Verse 8 says, verse 8, sikiliza.
In the one case, the tenth is collected by people who die, but in the other case, by him who is declared to be living.
So, wakati huo, sikiliza, wale watu wamezaliwa chini ya Abraham Wanachukua tithe, fungu la 10, lakini wao ni wanadamu, watakufa. Sikiliza, lakini kuja hapa tuwaoneshe kwa haraka ili tuokoe wakati. Angalia hapa, panda juu. Akuta sio nipatie bahasha moja pale nionyeshe kisambo tumalizie. Pigia Yesu makofi mazuri. Now sikiliza, people struggle with this and I want you to see so that we may finalize together. Now listen this quick. Now listen, ukileta tithe, nipatie sasa. Ukileta, unaleta kwa mwanadamu. Lakini maandiko inasema wakati umeleta kwa mwanadamu ni Mungu anapokea. Kwa sababu huwezi enda mbinguni saa hii ukapeane. Hizi physical ni mimi nachukua kwa niaba ya Mungu. Na maandiko inasema ukinipea ni Mungu anachukua, naye Mungu anakubariki. Lakini watu wana struggle sana kuelewa hii. Wanasema mimi afadhali nipatie wa maskini, afadhali nipatie watu ambao orphanage, niende kule kwa orphanage, afadhali nipeane wapi. Sikiliza, mambo ya kiroho hautapokea. Utakuwa mzuri kwa wale unawapatia. Nataka niwaonyeshe kuja Morris. Ukipatia kako kando kando ya barabara, ukipatia mtu ambaye si kuhani, kwa mfano time. Sikiliza, what will happen is hawa watu ambao wanakaa huyu kiwete watakushukuru, watakwambia asante, huyu atakwambia asante, lakini mbinguni itakuwekea roho. Why? Because sababu la kutoa tithe imeandikwa pale kwa Biblia, lakini watu wanaikanusha, wanaikataa. Ukihubiri wanasema hiyo anahubiri ndio apate pesa, kanisa iko na taabu sana. Maandiko inasema hakuna siku kazi ya Mungu itapata aibu. Utoe usitoe, ubebe fungu lako la kumi ukakule mikate ufanye nini, hakuna siku kazi ya Mungu itapata aibu. Kila wakati itakuwa imebarikiwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, that is one area where Christians struggle like Simon. Ukimwambia mtu hii ni makosa, no, don't touch my feet. Ninakwambia Mama Mary, hii ni makosa, no, don't touch my feet. Jesus told Simon Peter, if I don't wash your feet, you are not one of us. I can say this before the Lord as an apostle. Vile vile unasikianga ugumu wa kutoa fungu la kumi tu, ukipata unakula yote. Sikiliza, Roho wa Bwana huwa anakuangalia na anasema, so if I cannot touch your feet, then you are not part of. Na watu wengi watafyekwa na hii sheria wakati tutakuwa tunaingia mbinguni. Washangae. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu alipatana na mtu tajiri, akamwambia sheria zote nimetimiza, lakini Mungu wa kupenda mali usiguze Yesu. Yesu alipomwambia utaenda kuuze, ikaleta shida. Don't touch that feet. Now listen, utahubiria watu wa mti, kwa mfano market, wasikie injili waseme matusi nimeacha. Sikiliza, madharau ya kudharau kazi ya Mungu nimeacha. Sikiliza, tapo nimeacha, hasira nimeacha, lakini kufanya kazi Jumapili siwezi acha. That feet atakataa. Atakwambia no. Atakwambia no. Utahubiria watu waambie Jumapili ni lazima kila mtu aende kanisani. Atakubali kwamba Yesu ni mwema, Yesu anaponya, Yesu ako na nguvu. Lakini ukingusa kumwambia ati kuweka mikutano ya Jumapili nyumbani na kuhudhuria mikutano ya Jumapili nyumbani ni makosa. Ukimgusa hiyo mguu, anakwambia hapana, usiguze hiyo mguu. Like Simon, do not touch my feet. Usiguse hiyo mguu. Now let me tell you the truth. Wakati unamtaka Yesu mwenyewe umkumbatie, umkumbatie awe ni rafiki. Wakati unataka Yesu mwenyewe umkumbatie awe ni rafiki, mkae mahali pamoja. Sikiliza, kuna vitu utaacha. Hata hapa unaonanga mtu unamleta kwa Yesu, lakini kuna marafiki wanamuita mikutano ya Jumapili, kuna marafiki wanamuita sherehe za Jumapili. So
Mimi nang'ang'ana nimlete kwa Yesu, na dunia inang'ang'ana imlete kwa sheria za dunia. So tunaanza kung'ang'ana. So yule rafiki wa karibu ndio utamtii. Ukiona ukitii sheria za kwenda kwa mtu kwa sherehe ya Jumapili kabisa, huyo ndio rafiki wako na uko na urafiki na dunia. Lakini ukitii sheria ya mbinguni peke yake, rafiki wako ni Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ni ndio maana kwa sababu umemchagua Yesu kama rafiki, ndio maana uko hapa mpaka sasa hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this, ili twende pamoja. Hakuna siku injili itapoteza mwelekeo. Hakunanga wakati moto utawakisha moto ikose kuchoma. Na injili, maandiko inasema injili ilimchoma Yeremia, akasikia iwezi baki, akailipua ikafyeka mfalme. Sikiliza, akawekwa ndani ya shimo, akatolewa, akaipeleka pa pa pa, ikafyeka mfalme, maana ni moto. Sikiliza, hakuna siku injili ya kweli, sikiliza, utaizima, itawaka, uikatae ama uikubali, itawaka. Pigia Yesu makofi mazuri.
The reason why watu tunaonanga injili sio moto inategemea na yule anakuhubiria. Akiwa hajaoshwa the feet sio moto. Hapa na kufinyanga mpaka unaacha kanisa. Na nimesema masalale, hiyo ni sawa. Kama umeacha kwa sababu na kuleta kwa Yesu, hiyo ni sawa.
Afadhali Peter, afadhali Peter, afadhali Simon alikataa mara ya kwanza, akasema do not Jesus, do not touch my feet. Akakataa tena alipoambiwa na kutoa kwa ufalme wangu, akasema saa, nakubali unioche, nakubali unisafishe, na sio miguu peke yake, hata kichwa nataka unioshe, hata miguu nataka unioshe. Akajiachilia kama mtoto mdogo ili Yesu amsafishe. Baada ya Yesu kufanya hiyo kazi, akamwambia nawe pia
utafanya hivyo kwa wengine.
Now listen carefully, katika neema Yesu aliyetupea. Listen carefully. Unatuona hivi tuko na nguvu tele, maana maandiko inasema aliyesafishwa, kinachoonekana ndani yake, sikiliza, sio chafu tena, lakini ameng'ara na usafi wa mbinguni.
Sikiliza, usione kusanyiko hili ukaidharau. Kuna harufu ya usafi inatua katikati yetu. Nataka nikupatie hii revelation. Ukiona mtu unamkataza achana na hii dhambi na anaendelea, ni kumaanisha sote ako nazo.
Simon Peter alikuwa ameoshwa mpaka Yesu akamwambia you are clean, lakini miguu iko na shida, mpaka akakubali ile ya mwisho itolewe. Yule mtu ambaye amezipanga 1 2 3 4 zote, ukimwambia moja natoa, akikataa na hiyo, umwambie ya pili natoa, akikataa na hiyo, ujue zote ziko. Lakini ukimwambia hii toa na anakubali, unamwambia ingine toa na anakubali, ni kumaanisha ako na sehemu ambayo imesafishwa. Now listen, ukiona nimekuambia karibu kwenye ibada ya upako wa habari njema na ukaitikia, ni kumaanisha kuna sehemu umeoshwa. Ile sehemu imebakia, nitaendelea kukuosha. Arebo ya bahande bakataba, ile sehemu imebakia, nitakuosha, nitakuosha, maana Yesu kanisafisha vile vile nikusafishe.
Oh, rabakataba. Kuoshwa kwa dhambi itutakasayo ya kondoo iwe safi. Kuoshwa kwa dhambi Saya ya kondoo
Ziwe safi.
Nguo nyeupe umeoshwa kwa damu ya kondoo.
This is my question. Let Jesus serve you. Ukiona mwenzako amekwambia achana na hii, ni hatari kwa usalama wako wa wokovu, na ukataa, you are not giving Jesus permission to wash you. Ukija kanisani ukatae mahubiri, ukatae kubadilika, you are not letting Jesus wash you. Lakini ukishakubali, you are letting Jesus to wash you. Inua mikono yako yote miwili, mwambie Bwana Yesu, naomba upako wa habari njema ambao ni kuoshwa kwa dhambi zangu moja by moja mpaka zote ziishe, ili niweze kukuona Yesu, nikulaki mawinguni. Ee Bwana nisikie. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanasema kwamba hawatakuwa na moyo mgumu mbele ya Yesu? Muone wako juu, mikono yote juu, salimia hivi. Kama unasema sitakuwa na moyo mgumu mbele za Yesu, salimia tu hivi. Peperusha mikono yako yote miwili juu, peperusha hivi. Bwana, sema Bwana nasikia, sema Bwana nasikia, nitabadilika. Wash my feet, wash my sin, wash my sins, wash my sins in the mighty name of Jesus. I pray and believe. Pigia Yesu makofi matatu mazuri. Ninakutabiria na ninakunenea katika jina la Yesu. Maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na wingu, sikiliza, wingu la injili yenye moto, sikiliza, wingu la injili yenye neema, sikiliza, ikatanda katika Samaria. Wajua kutanda ni kufanya nini? Kama vile unaonanga mvua wakati inataka kunyesha, kuna wingu zito huwa inapaa kwenye anga, inaning'inia. Maandiko inasema na wingu la injili ikaning'inia, ikatanda juu ya mji ambao unaitwa Samaria. Na mitume walipoingia, sikiliza, ikaanza kufanya kazi, ikaanza kuonekana, sio kwa mitume peke yake, hata kwa wafuasi maroskata. Nami ninanena katika jina la Yesu Kristo, wote ambao mnashiriki hapa, wote ambao ni wafuasi wa hapa, wote ambao ni watoto, wote ambao wanashiriki pamoja nami, ninanena na kutabiri katika jina la Yesu Kristo, upako wa injili ya moto, wa injili ya neema, wa injili ya mabadiliko, wa injili ya kuondoa mapepo, wa injili ya kupona magonjwa. In the mighty name of Jesus, nataka kuiachilia ile where you are, ile where you are. Kaa tayari mahali ulipo, kaa tayari mahali ulipo. Mara ya kwanza ndiyo hiyo inashuka, ndiyo hiyo inashuka. Mara ya pili ndiyo hiyo inashuka. Mara ya tatu, anza kupokea neema hiyo, anza kupokea, anza kupokea. Ninaweka injili kwenye kinywa chako, kwenye ulimi wako, kwenye anga yako. In the mighty name of Jesus, ninaiachilia, ninaiachilia, ikatue ndani yako, ikatue ndani yako, ikatue ndani yako. Catch it now,
Catch it now. Be connected now. Mama, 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 mama. Yesu anashuka, Yesu anashuka, anawatembelea, anawatembelea. Ninasema hii neema iko pamoja nasi, iko pamoja nasi. Mama, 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 mama. Kuna moto unatembea mahali hapa, kuna moto unatembea mahali hapa. Asha saidia yule. Kuna moto unatembea, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea. Tembelewa, catch fire, catch fire. Moto unatembea, neema inatembea, neema inatembea, neema inatembea katika jina la Yesu. Mama, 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 mama. Ya, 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 ya. Kila position na kuna moto unatembea, kuna moto unatembea. Ah, rabakatabayatama. Inaongezeka, inaongezeka. Tunabeba neema, tunabeba neema. Upako wa injili njema, upako wa injili njema, upako wa injili njema, upako wa injili njema, upako wa injili njema. Lepra repekata lepradabadabadaba yantalamakataba ikang'ae ndani yako nande ya makato saba in the mighty name of Jesus. Oh, rabakatabayata. Katika jina la Yesu. Take it where you are. Kuna mtu ambaye namuona hapa. Unahisi kama kuna kitu kiko juu ya kichwa. Mara ya kwanza inaingia ndani ya mwili, mara ya pili na mara ya tatu ndio hiyo, ndio hiyo. Saidia yule mama ameketi pale, kuna mtu anashuka hapo. Mara ya kwanza receive, mara ya pili na mara ya tatu, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako. Injili, injili, injili ikae juu yako katika jina la Yesu. Madabadabakataba repekataba ya tamaa letalaba repeketema katika jina la Yesu Almighty.
Allah rebakatama. Rebadabakataba yantalama katabu. Riprekete kataba yantamaraba. Rikatarabakate bobo sandadadabu. Oh God Almighty Father, King of glory. Oh God, oh Lord Almighty, Jesus Christ. Inua mikono yako hapo ulipo. Raise up your hands. Simama na miguu yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako tu hapo ulipo. Nataka kumalizia kwa kusema hivi. Where you give your tithe matters. Ukiona mkusanyiko wowote hauna Roho Mtakatifu, ama pahali popote pengine wewe ni mgeni umekuja hapa na pahali unaabudu, hauonangi Roho Mungu akishuka na kutenda, badilisha mahali unatoa tithe. Si kila mahali unatoa tithe. Kama unatoa fungu la kumi mahali hakuna nguvu za Bwana, ni uko kama yule mtu ambaye hatoa kitu, na hiyo itakuletea madhara. Mimi nakwambia kama mtume, Abrahamu hakutoa kwa mtu mwingine, alienda kutafuta Yesu mwenyewe. Hii roho ya Mungu inafanya kazi hapa ni Yesu mwenyewe. Na Yesu, Biblia ikasema kupitia waandishi, inaletewa mtu ambaye ni mwanadamu, lakini Yesu ndiye anaipokea. Mahali unaona Yesu anafanya kazi za ukombozi, kazi za kuondoa watu kwa dhambi, anasafisha watu kutoka kwa dhambi. That's where you should give your time. When you make a mistake, it is upon you. Katika hiyo hali, inua mikono yako tu.
Nataka uchukue dakika moja, kama umekuwa utoe fungu la kumi, kwa na shida kama hii ya Simon Peter, Yesu sielewi, pengine hiyo umeelewa. Mwambie Yesu, nataka nibadilike tu, nataka nibadilike. Na mikono mwambie Yesu, nataka nibadilishe mienendo hii. Yesu nisamehe. Usikubali Yesu kila mara, usikubali Yesu kila mara anakuambia lete mguu nikuoshe, hautaki. Mwambie Yesu, shika mguu hii nioshe tu. Mwambie Yesu tu, mguu ndio hii nioshe. Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu. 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 Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Na Yesu. Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Shandaradabu. Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari hii naomba kuoshwa na Yesu.
Katika safari naomba kuoshwa na Yesu.
Na dhambi nyingi nimetenda,
Naomba kuoshwa na Yesu.
na dhambi nyingi nimetenda,
Naomba kuoshwa na Yesu.
na dhambi nyingi nimetenda,
Naomba kuoshwa na Yesu.
mambo yote sijafanya mimi,
Naomba kuoshwa na Yesu.
dhambi zote nimetenda mimi,
Naomba kuoshwa na Yesu.
dhambi zote nimetenda,
Naomba kuoshwa na Yesu.
hata vile nimepotea.
Naomba kuoshwa na Yesu.
Oh,
Kuoshwa na Yesu.
Oh,
Naomba kuoshwa na Yesu.
naomba.
Naomba kuoshwa na Yesu.
Oh,
Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu.
inua mikono yako.
Naomba kuoshwa na Yesu.
Naomba.
Naomba kuoshwa na Yesu.
Oh, naomba.
Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu.
Baba, Baba, naomba kuosha yangu.
Naomba kuoshwa na Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa.
Naomba.
Naomba kuoshwa na Yesu.
Oh, Bwana Yesu,
Naomba kuoshwa. Naomba kuoshwa na Yesu.
sana mahabu dhambi zote zangu,
Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu.
shakalaba yote ili nisikose mbegu, shabakatalaba ya tabu.
Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa.
Ninaomba
Naomba kuoshwa na Yesu.
shakalababu Baba yangu,
Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu.
inua mikono yako, ninaomba
Naomba kuoshwa na Naomba kuoshwa na Yesu.
shilihirimayani, ninaomba kuosha na Yesu,
Naomba kuoshwa na Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na
ninaomba shikalababu, ninaomba shikitirimabababababu, ninaomba kuosha na Yesu,
Kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa. Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa.
ninaomba Isakatalababu, ninaomba
Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa. Naomba kuoshwa na Yesu.
shikitirimabu, ninaomba,
Kuoshwa. Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu.
ninaomba
Naomba kuoshwa na Yesu.
sana maendeleo, ninaomba shikitirimayantebo, inua mikono yako sema,
Naomba kuoshwa. Kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu.
naomba
Naomba kuoshwa na Yesu.
shikadiboribu, ninaomba
Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu.
shiketirima, ninaomba
Naomba kuoshwa na Yesu. Naomba kuoshwa na Yesu.
sitababu.
Naomba kuoshwa na Yesu.
Inua mikono yako, mwambie Baba nioshe, naleta miguu yangu nioshe Yesu, nioshe Baba, nioshe Yesu, nioshe Baba, naomba, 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 naomba,
Naomba kuoshwa na Yesu.
naomba,
Naomba kuoshwa na Yesu.
naomba,
Naomba kuoshwa na Yesu.
naomba.
Naomba kuoshwa na Yesu.
Baba,
Naomba kuoshwa na Yesu.
inua mikono yako tu, Baba katuoshe, tusafishe Yesu. Oh, katika safari hii,
Naomba kuoshwa na Yesu.
katika safari hii,
Naomba kuoshwa na Yesu.
katika safari hii,
Naomba kuoshwa na Yesu.
dhambi zote nimetenda
Naomba kuoshwa na Yesu.
katika safari hii,
Naomba kuoshwa na Yesu.
naomba kuosha na Yesu,
Naomba kuoshwa na Yesu.
naomba Yesu nisafishe.
Naomba kuoshwa na Yesu.
Baba, tuinue mikono, tuoshe Yesu, tuoshe Yesu, tuoshe Baba, tuoshe Yesu. Baba nisafishe, ingilia katikati, tuoshe Baba, tuoshe. Kama unakula mafungu la kumi au toi, mwambie Yesu nisamehe, takuwa mwaminifu. Mwambie Yesu nitakuwa tu, nimekubali kubadilika. Baba, tengeneza njia, Nimeomba tengeneza, tengeneza njia,
Njia,
Baba tengeneza njia, Baba tengeneza njia,
Baba tengeneza njia, Baba tengeneza njia,
Yesu tengeneza njia, Yesu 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 tengeneza njia.
Yesu tengeneza njia, Yesu tengeneza njia.
Inua mikono yako. Baba, nasema ni asante kwa mkusanyiko huu. Asante Baba. Thank you, Father, since we started up to this time. The mighty name of Jesus, we pray and believe. Naomba kuna yule mwanamke ametoka Nairobi